Mi ni Putin, mi ni Putin, usicheze na mimi hata kidogo. Unaelewa maana muuni? Huwezi ukawa muuni wakati una hela.
Unaangalia PTV au si bwana Tanzania, usisahau kusubscribe. Si nimeelewa, si Kiingereza nimepatia, si Kiingereza hicho.
Ukimchukua Ibraah na Harmonize, kwanza Ibraah ni ndugu na Harmonize, sawa. Ibraah hata asitoe nyimbo miaka 1000, yuko Konde Gang, atakula, atalala, atavaa, ataishi, ataenjoy maisha, kwa sababu kwanza ni sehemu ya familia.
Atoe ngoma basi.
Swala la kutoa ngoma linaendana na programu zao wenyewe zikoje, kwa sababu Ibraah mpaka sasa hivi ninavyokuambia ni mtoto mdogo. Sina maana ni mtoto mchanga ananyonya, hapana. Ni mtoto mdogo, yani kwamba kitu ambacho anahitajika kukifanya Ibraah sasa hivi ni kuendelea kujifunza. Kwa hiyo naamini anavyozidi kukaa kuchelewa kuachia ngoma ndivyo anavyozidi kujifunza Ibraah na kupata hasira. Hata mwisho wa siku akiachia ngoma Ibraah, ataachia ngoma itakuwa ni kali sana na itafanya mapinduzi makubwa sana, kwa sababu itakuwa tayari ameshakuwa kiubongo. Ibraah sasa hivi anakuwa. Sababu naamini Harmonize ategemei chochote kwa sasa hivi kutoka kwa Ibraah.
We.
Isipokuwa Ibraah anategemea kwa Harmonize. Sasa unadhani sasa hivi Harmonize amwambie Ibraah ondoka, Ibraah unadhani atalifurahia? Hawezi kulifurahia, ataumia. Kwani ataumia kwa sababu ya nini? Kwamba bado yeye anategemea kufika sehemu fulani hivi, na Harmonize anaona kabisa kwamba huyu kuna sehemu inabidi nimfikishe. Kwa hiyo kwa sasa hivi bado anamfundisha, ni sawa sawa na mtoto mdogo ambaye unamlea wewe, itafikia time atahitaji kujitegemea, kuishi fresh, ataenda kufanya mambo yake. Lakini Ibraah ni zao la Konde Gang, Ibraah ni familia ya Konde Gang, au vipi? Sijui unanielewa?
Ibraah alianza kwa moto kweli kweli.
Unapotaka kufanya kitu chochote ili uonekane, kikitokea tu lazima kionekane umeanza kwa moto, kwa sababu ni ugeni. Ule ni ugeni wa kitu kwenye masikio ya watu, kwenye macho ya watu, sawa, yameleta ugeni. Kwa hiyo lazima uonekane umeanza kwa moto. Lakini moto wa Ibraah ni ule ule. Moto wa Ibraah ni ule ule, haujapanda wala hujashuka.
Moto wa Ibraah umeniambia ule ule. Moto uko wapi? Ngoma hazionekani.
Ndio maana nikakwambia kuna kauli moja nimekwambia kwamba Ibraah ni sehemu ya kiungo cha Konde Gang. Sawa, aachie nyimbo, asiachie nyimbo, lakini Ibraah yupo kwenye nini? Kwenye Konde Gang. Hawezi sasa hivi kuonekana kwamba yeye kwa sababu hajaachia ngoma ionekane Ibraah amepoa, kwa sababu hivyo vitu vinaenda kiuongozi. Harmonize sasa hivi yuko kwenye moto na anahangaikia jambo lake. Je, wewe unaweza ukaniambia mimi sasa hivi Ibraah meneja yake ni nani? Meneja wa Ibraah ni nani?
Huyo huyo
Harmonize. Na Harmonize meneja yake ni nani?
Uongozi ni huo mmoja.
Basi kama uongozi ni mmoja, ina maana tayari wanaenda kwa hesabu. Tunapiga hesabu hii mpaka pale ikitoka hesabu hii tunaenda hesabu nyingine. Mimi siwezi kumlaumu sasa hivi Harmonize kuonekana Ibraah hajaachia ngoma. Nitakuja kumlaumu nikija kumuona Ibraah halali pazuri, havai vizuri, anahangaika shida. Hapo nitakuja kuilaumu Konde Gang. Lakini kama anakula, ana enjoy yake, anaenda, mimi siwezi kuilaumu Konde Gang. Naamini Ibraah na ngoma kibao ziko stock. Lakini haijafikia time ya kuachia ngoma, kwa sababu nimekwambia lile ni jeshi na ile ni timu inaenda kwa mipango.
Unafahamu kabisa kwamba mwanamuziki kama utoe ngoma mashabiki huwa wana tabia ya kuhama kwenda upande mwingine. Sasa Ibraah kama atoe ngoma maana yake mashabiki wanapungua kwake.
Hakuna shabiki ambaye anamhitaji msanii mmoja na hakuna shabiki ambaye anahitaji nyimbo moja. Mashabiki wote duniani asilimia kubwa hawampendi mtu kama mtu, anapenda kazi. We ukiachia kazi nzuri wataifuata, ukiachia kazi mbaya watakuachia. Sisi tunaelewana. Kwa hiyo watu hawapo kwa sababu ya Ibraah, watu wapo kwa sababu ya kazi. Kwa maana leo amepoa Ibraah hajaachia kazi, akiachia kesho kazi nzuri watu wataifuata kazi. Hata mashabiki wa Harmonize, mashabiki sijui wa Lina, sijui mashabiki wa nani, sijui watafuata kazi, kwa sababu mashabiki wanafuata kazi nzuri.
Mwanamuziki ukiwa kimya ni vyema ujitokeze uzungumze sababu za ukimya wako, lakini mashabiki na wadau mbalimbali wanajiuliza kwa nini Ibraah asemi chochote kuhusu ukimya wake huu.
Anaenda kiuongozi, anafuata utaratibu, kwa sababu hivi vitu vina utaratibu wa kisheria, wa kikanuni. Kanuni, taratibu lazima zizingatiwe, sawa? Itifaki lazima izingatiwe. Sio kwamba Ibraah ana cha kuongea, ila kuna utaratibu, anatakiwa akaongee wapi, akamwambie nani, ili iweje. Sio anakurupuka tu Ibraah kama zuzu. Anafanya kinachohitajika kufanywa. Kwani Konde Gang ikitaka Ibraah aongee hataongea? Konde Gang ikitaka Ibraah atoe ngoma hatatoa? Kwa hiyo ina maana kuna uongozi Ibraah anaufuata, anafuata utaratibu, itifaki inazingatiwa. Konde Gang ni chama kubwa, chama la wana.
Ile ni timu iko kwenye system. Kwa lazima Ibra afuate utaratibu. Akishindwa kufuata utaratibu ndio yatakuwa kama ya wasanii wengine ambao sasa hivi hawapo.
Ni kweli kwamba Harmonize anashindwa kumpromote Ibra?
Angeshindwa kumpromote Ibra Harmonize, wewe leo usingemjua Ibra. Swali lako linajibiwa kiivo. Yani angeshindwa kumpromote Ibra, leo wewe usingemjua Ibra. Ina maana tayari anaweza na anafanya na anampromote, ndio maana yupo. Ndio maana nimekwambia kuna nyimbo zipo, ziko stock, Ibra anarekodi kila siku, ila kinachofuata ni utaratibu, tunaachia ngoma gani? Sasa wewe sasa hivi Harmonize anaachia nyimbo, Ibra naye aje aachie nyimbo. Mie inaingia kilini kiutaratibu. Hata kama manager ningekuwa mimi, lazima ningemwambia tulia, peleka we ngoma, baada ya muda fulani atapeleka huyu ngoma. Ndio utaratibu. Sasa sio tunapigizana kelele tu, leo nimeachia mimi na yeye ameachia na yeye ameachia, inakuwa tufanye kazi kiutaratibu. Wewe unakuwa uchafu sasa na nongwa. Tufanye kazi kinongwa. Konde Gang ni chama kubwa, limeshasogea, linafuata mazingira ambayo yanahitajika yafuatwe. Tunapita humu, tunapita humu, tunaenda hapa, tunaenda hapa. Kinachotakiwa Ibra hale, ashibe, afanye kazi zake, avae, apate matibabu, huduma zake muhimu za kibinadamu zote zifanyike kupitia Konde Gang. Na ndio maana unamuona sasa hivi Ibra anang'aa, ana enjoy, anafanya anachokitaka. Mimi sijaona Ibra ana tatizo lolote lile la kung'ang'ania, baba nataka niachie nyimbo, baba nataka niachie nyimbo. Kwani maana ya kuachia nyimbo ni nini? Si unataka upate hela? Sasa hiyo hela Konde Gang si anapata, anaishi. Ikifika time ya kuachia ngoma, management itachukua nyimbo moja, itaangalia tunaachia nyimbo ipi. Mziki unaenda na wakati bro. Yes, wataachia ngoma, maisha ya Ibra atazidi kwenda hewani. Fresh.
Kwa mtazamo wako Rahim, kwa mtazamo wako Rahim Kibega, ukimuona Ibra, ukimtizama Ibra, lakini pia ukiangalia ngoma za Ibra unazionaje kwa ujumla?
Ngoma za Ibra ni kali. Ibra ni msanii mzuri sana. Sawa, ni mwimbaji mzuri. Kwanza ni mtu katika, yani katika wasanii ambao wanaimba, Ibra akiimba anatulia. Yani ni mtulivu. Hata ukikutana naye katika maisha yake anavyoishi, anavyotembea, anavyoongea, ni mtu ambaye anatulia. Sawa, yani anatulia sana, na ndio maana hata maisha yake unaona yako kiutulivu. Yani ni mpole, mtaratibu, ni mtulivu. Ngoma zake ni kali, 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 kali. Kwa sababu mpaka leo hii Ibra hata ngoma 10 hana, lakini unamjua. Sasa kuna wengine wana ngoma zaidi ya 10 na bado huwajui. Maana yake nyimbo anazoachia Ibra ni kali.
Chinga huyo.
Chinga kama Chinga, na hajajiita mwenyewe Chinga, amemuita watu Chinga, ameitika. Kwa sababu yuko katika mfumo huo, lakini inabidi utofautishe vile vile, kwa maana kwamba Chinga sio Mmakonde. Chinga ni mfanyabiashara ndogo ndogo duniani kote. Maana ya Chinga sio Mmakonde, ila kwa sababu wao wamemuita Chinga na mwenyewe ameitika. Kwani hata Konde Boys wamemuita Mmakonde, amepinga? Ameitika. Wakaja wakamuita Tembo, yule anavimba. Fulani Kitolondo, Mr. Kitolondo anamuona kama babake anavimba. Tembo yule ameitika. Kwa hiyo mnavomuita anaitika. Ibra mmemuita Chinga, ameitika.
Ndio mimi Chinga.
Yeye ameitika, ndio Chinga, lakini Chinga ukija kwetu kwa Makonde, Chinga imaanishi Makonde. Chinga ni mfanyabiashara ndogo ndogo duniani kote, awe Marekani, Mchina, Muhindi, ndo maana yake. Ila wao wametuchukulia kwamba Chinga ni Makonde, kumbe Makonde ni Makonde, Chinga ni Chinga. Yes.
Neno moja kwa Ibra. Ibra afanye kitu gani sasa ili kuwaaminisha mashabiki kwamba kuna ujio wa ngoma yake?
Aendelee kutulia, ngoma ikishafikia kutoka watu wataipokea tu. Yes, kwa sababu kazi nzuri ndio inaenda mbele ya jamii. Atulie vile vile kama alivyotulia, asiwe na haraka, asisikilize propaganda za watu wenye njaa njaa ambao wameshafeli kwa namna moja ama nyingine. Ibra mdogo wangu, tulia hivyo hivyo kama unanyolewa. Hatujawahi kufeli sisi. Wa Makonde hatujawahi kufeli. Ndio maana kila kitu kwetu tunakiona, tuna gesi, tuna mafuta, tuna korosho, tuna nini, wasomi wapo, wazee wetu akina mzee Mkuchika, akina mzee Majaliwa, akina mzee wengi wengi sana na sana na sana na sana, kakaangu Nape Nnauye. Kwa hatujawahi kufeli. Ukisikia tumefeli ni midomoni tu, lakini hatujawahi kufeli sisi. Mdogo wangu Ibra tulia, hatujawahi kufeli na hawezi kutufelisha. Tulia, achia ngoma kali, maisha yanaenda duniani. Si ndo Makonde Genius bwana. Yes.
Bwana huyo ni Rahim Kibega. Rahim Kibega huyo amezungumza kwa mara ya kwanza kabisa kwenye PTVTanzania kuhusu mwanamuziki Ibra. Wengi mnaona kabisa ukimya ni mkubwa sana kwa mwanamuziki Chinga huyo Ibra, mwanamuziki wa kwanza kabisa kusainiwa ama kutambulishwa pale kwenye lebo ya Konde Gang, lebo inayosimamiwa na mwanamuziki Harmonize. Wengi wanajiuliza ukimya wa Ibra shida ni nini, lakini Rahim Kibega amezungumza hapa na ametoa sababu mbalimbali za ukimya huo, ukimya wa mwanamuziki Ibra. Kwa hiyo comment hapo chini Ni muhimu sana. Rahim Kibega yuko sawa kumtetea Ibraah kuhusu ukimya wake ama ni nini ambacho mtazamaji na wewe unaona? Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu sana, na hii ni PTV Tanzania. Lakini pia neno moja kwa Rahim Kibega, wewe kama mtazamaji unaonaje madini ya Rahim Kibega, ama mwambie chochote Rahim Kibega unavyomtizama hapo, au sio?
Wasichoke kunifollow mitandaoni. TikTok natumia hiyo hiyo Rahim Kibega, Instagram natumia hiyo hiyo Rahim Kibega, YouTube natumia hiyo hiyo Rahim Kibega. Ukitaka kujua nimeanza wapi, nafanya nini na sanaa yangu ikoje, ingia huko duniani, andika hivyo hivyo Rahim Kibega, Rahim Kibega, utanikuta huko, utapakua mizigo na kila kitu. Kama una chafu la kuniambia, we niambie, mimi kiroho safi najifunza kupitia nyinyi, na kama una jema la kuniambia, niambie kiroho safi kupitia nyinyi. Nahitaji msaada wenu kwa namna moja ama nyingine. One love.
Nyama.
Pamoja sana.
Mi ni Putin, mi ni Putin, usicheze na mimi hata kidogo. Unaelewa maana muuni? Huwezi ukawa muuni wakati una hela.
Unaangalia PTV au si bwana Tanzania, usisahau kusubscribe. Si nimeelewa, si Kiingereza nimepatia, si Kiingereza hicho.